Sekta ya kilimo ina umuhimu mkubwa kwa uchumi wa Kenya, ikichangia takriban asilimia 33 ya pato la taifa. Pia inaajiri zaidi ya asilimia 40 ya idadi ya watu wote na asilimia 70 ya wakazi wa vijijini. Licha ya umuhimu wake, uzalishaji wa kilimo humu nchini umesimama katika miaka ya hivi karibuni. Ben Mike Wekesa na taarifa hiyo kwa kina.
Sekta ya kilimo ni muhimu sana kwa uchumi wa Kenya, ikichangia takriban asilimia 30 ya pato la taifa. Hata hivyo, sekta hii inakabiliwa na changamoto kubwa ikiwa ni pamoja na majanga ya kiasili kama mafuriko ambayo yameharibu mazao na maisha ya wananchi. Chama cha Kilimo cha Kenya, kilichoanzishwa mwaka wa 1901 kama Chama cha Kilimo cha Afrika Mashariki, kililenga kukuza maendeleo ya kilimo kupitia juhudi za makazi za wazungu zilizoongozwa na John Ainsworth. Licha ya msingi huu wa kihistoria, changamoto za kisasa za sekta hii zinahitaji suluhisho za kisasa. Kuanzia mwaka wa 2004 hadi mwaka wa 2014, serikali ya Kenya ilichukua hatua kadhaa za kuboresha kilimo kama ilivyotambuliwa na mikakati ya kufufua kilimo. Hatua hizi zilijumlisha kutoa motisha kwa ajili ya kuanzisha viwanda vya kilimo maeneo ya vijijini na kukuza ushirikiano kati ya wakulima wadogo wadogo na biashara za kilimo. Hatua hizi zilikuwa katika mwelekeo sahihi, lakini changamoto za hivi karibuni zinaonyesha matatizo yanayoendelea, yakiwemo uharibifu wa mafuriko, upungufu wa mbolea na ukosefu wa teknolojia ya kisasa na huduma za kifedha. Usaidizi wa USAID unalenga kuongeza ushindani wa kilimo nchini Kenya kwa kuongeza uzalishaji na mapato ya wakulima wadogo wadogo, kuboresha upatikanaji wa maji safi na nishati, na kuongeza upatikanaji wa ufadhili wa bei nafuu, na kuboresha uchakataji wa kilimo na kuunda ajira zisizo za kilimo. Ingawa malengo haya ni makubwa na muhimu, athari halisi kwenye ardhi inabakia kuwa swala muhimu kwa wakulima wengi, hasa wale wa maeneo ya magharibi yaliyoathiriwa na mafuriko. Serikali za kaunti zimefanya juhudi za kushughulikia masuala haya kwa kutoa punguzo la bei ya vifaa vya kilimo, kujenga miundombinu na kufanya utafiti na maendeleo ya kuongeza uwekezaji katika utafiti wa kilimo ili kuendeleza aina za mazao yenye uvumilivu zaidi na mbinu bora za kilimo. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.